Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Awali ya yote, kwa muda wetu mchache kabisa. Alhamdulillah, darsa zetu zimeanza, mihadhara mbalimbali imeanza, lakini pia mbele yetu kuna ayami min Dhulhijja, masiku 10 ya Dhulhijja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia ndani ya Qur'an, wal fajr wa layalin ashr washafi'i wal watr. Yale masiku ni masiku muhimu, ni masiku ambayo zile siku 10 zote yote yale tutakuwa tunaomba dua kwa ajili ya watu insha Allah. Lakini mbali ya hayo masiku, kuna mambo mawili nikwambieni, alafu nikwambieni kitu insha Allah. Hii ni timu ya visomo mbalimbali na dua mbalimbali, na timu hii ni kwa uchache, hatujafika wote. Ni kwa uchache timu hii hatujafika wote. Nipokelee kwa sauti ya chini. Jazakallah khair. Mfano, kuna dalili hapa, dalili zinasema, unaona kameramani, dalili ya jini la kichawi. Ukiwa na jini la kichawi unapata matatizo haya: kudondoka kifafa mara kwa mara. Hii inatia unyonge. Kuna bwana mmoja tumekuwa wote, alipigwa jini hili juzi, nasikia kafariki. Maanake watu wa vifafa vile mara nyingine wanaingia mpaka kwa sufuria, na kudondoka mara kwa mara sio poa, kwa sababu kunapunguza akili. Haya matatizo Farida yuko wapi? Sogea hapo mbele, maanake na wewe una vio vyako. Sogea kwa hapo mbele. Wakati tumeenda sisi Mombasa, kwa kweli hakuna sehemu tokea tunaanza tiba tuliiona kuna magonjwa ya ajabu kama Mombasa. Kweli si kweli? Wallahi, unamkuta mtu mtoto kama Maisalana. Unamjua Maisalana? Kuna mtu mmoja tulioneshwa picha zilivuma kwamba sijui alitupa Qur'ani, sijui akawa chura si chura, ndo Maisalana yule. Basi tulipofika nchi kama zile, zuia mute kidogo mamangu. Tulipofika engo kama zile, tukakutana na mtoto sampuli ile, utaira gani ule? Lakini tukakuta, unajua Mombasa bwana ni oma ni ndogo, kuna Waarabu wengi, vitoto vidogo vya Kiarabu, mtoto mara 20 kwa siku anadondoka kifafa. Kifafa gani bwana hichi? Kifafa cha mishipa. Kuna kifafa cha aina mbili, kuna cha mishipa na cha kurogezewa. Kile cha mishipa ni kila mwezi kinakuja mara mbili, na tiba yake kile ni Suratul Jinni, inasoma mara 3 ndani ya maji, maji ambayo yamechemshwa yanatiwa ndani yake kijiko kimoja cha asali. Huyu mtu mwenye maradhi yale, sawa, anatakiwa anywe baada ya alfajiri ya kweli anywe, alafu asiamke mpaka jua lichomoze kiasi cha upinde. Basi ukimfanyia ndani ya wiki amepona mtu kifafa, amepona na alhamdulillah. Mimi nilimpata mzee kule kwa Biti Musa, nafanya darsa ya Ijumaa, mzee muumini wa pale, mzee wa Kisambaa. Mzee huyu Mungu kamjalia amepata pesa, akawa na makenta yake na nini, watu wamemuhusudu na utu uzima wake wamempiga kifafa, kila saa anafuatika mzee. Basi mzee huyu nilimsomea, alafu nilikuwa na mashine kama zile za kusomea pale juu Kiwalani. Basi nikawa namlaza kwa mashine, kile kifafa kinakuja pale mapovu. Alhamdulillah akapona. Miaka isiyopungua 10 na ya kutosha, maradhi haya tunacheza nayo. Kwa hiyo pia viko vifafa vya mishipa vinatibika na vya mashetani ndio vingi. Na hivi tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko sahabia mmoja mweusi dada sahaba wa Mtume mweusi dada yetu, mmoja anaitwa Abdullah bin Masudi radhiallahu ta'ala anhu, anamuita mwenzie, anamwambia hivi, ala araki mrahatil janna, si uje hapa nikuoneshe mwanamke wa peponi? Yule akasema, ala, mwanamke wa peponi tena maisha haya? Ambia njoo nikuoneshe mdada ambaye anaenda peponi. Akasema ni yupi? Asema tilka mraati sauda, ni yule dada mweusi na majuba yake. Laqad atat nabii wa hiya usra, alimfuata Mtume, alikuwa na maradhi ya kudondoka dondoka. Alipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni usra, mimi na maradhi ya kifafa, wa inni atakashaf, alafu nikidondoka nakaa vibaya bure, nachekwa, niombee kwa Mungu niondokane na ili balaa. Umeona huu mtihani?
Mtume ambia inshiiti sabarti walakil janna. Kama vipi? Endelea kusubiri, utapata pepo kwa dua ya Muhammad. Wa inshiti, ukishindwa hapo, si kwamba hutoenda peponi, lakini sio kwa ile tazkia. Da'utullaha an yuafiki, ni kuombe Mungu akupe afya. Mama akasema asbir, amin, nitavumilia, lakini nakaa vibaya, niombee upepo uwe unanifunika. Mwanamke ni stara. Basi Mtume akamwambia, sikiliza mama, wewe fanya kila kitu sawa, eh? Ukitaka kwenda sokoni nenda, ukitaka kupika supu kwa jungu lile useme labda nitadondoka, au usiwe na wasiwasi. Kote huko nakifukuza kifafa. Mtume hapa kaondosha kifafa. Na Mtume asema al-ulama warathatul anbiya, sallu ala nabii. Wanawachuoni ndo warithi wa mitume. Yani wanawachuoni tunamrithi mtume. Lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hatujarithi mashamba kwa mtume. Kwanza mitume hawarithiwi vitu, warithu ilma, maarifa. Kwa hiyo leo mtume hayuko, inatakiwa watu wakimbilie kwa mashehe. Kwa hiyo mashehe inatakiwa uwe shekhe unaupiga mwingi kila sekta. Dunia ina matatizo yako yataenda na watu utawasaidia. Basi akamwambia ukiingia tu kwenye ibada pale ujue kifafa kitakuja. Na huyu mama bwana kweli kikawa hakimjii mpaka akiwa amejitenga. Lengo mtume ameweza kukifukuza barabarani, si hata hapa angekifukuza. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tu yule mama hataki kumnyima ujira wa subira, ujira wa subira. Kwa hiyo sasa tulipoenda na kundi hili Mombasa, na ninasema tunasubiri hichi kipindi si kizuri, si kizuri kiuchumi, si kizuri kishughuli. Msimu uzuri ukija, watu kidogo wameachika achika, tutaenda na sisi tena Mombasa. Tukienda Mombasa tukawasaidie tena Wakenya. Kwa hiyo vifafa tumevikuta. Kwa hiyo dalili la jini la kichawi, kudondoka kifafa mara nyingi, hata mara 20 kwa siku. Dalili ya pili ya kichawi, jini la kichawi, kupata kiharusi. Na hii ndo sana. Hapa nisikilizeni, tena unitegee masikio hivi. Kupata kiharusi mara nyingi na kinapoa. Kwa kawaida stroke, maradhi baridi yakimpata mtu ndo viungo vimekufa, hapoi. Inakwenda mpaka miaka 4 5 anapoa kidogo kidogo, sasa si viungo vimekufa. Lakini wewe unamsikia eti mtu juzi kapata kifafa afu kaamka, kimerudia tena afu kaamka. Sio kifafa hicho, ni jini linamkaliaga upande ule, ni jini linakuja linaweka maskani pale, basi mtu anapooza. Yuko binti mmoja, huyu binti ananipenda hatari, binti wa Kiarabu, ananipenda kama shekhe. Anaoga, wanaishi Upanga, mambo super. Anaoga kakanyaga sabuni tu, ile kukanyaga sabuni kwenda chini, yani chooni ukidondoka usikubali kwenda chini. Tena nakwambieni, chooni sio sehemu ya kupiga piga, kusikiliza nyimbo, kwenda kichwa wazi. Kuna mishetani khubuth wal khabaith ilolaniwa, vipofu, yenyewe inapapasa tu hivi. Ikikushika utosi unakwenda na maji, utoke. Hasa usiku, watu wangejua wasingeingia chooni, lakini mtu ndo anaingia chooni na kilongalo, hala wewe, hatari hatari. Kwa hiyo ukiingia jihifadhi kichwa, jihifadhi kichwa. Hata kama choo kina tiles, kuna miji shetani. Sasa ukiona tu unateleza chooni, ukienda chini, yani wewe ndo umeondoka, umesalimika, ndo unapooza usemi. Lakini sana sana kifo. Si mnaona watu wengi wanadondoka chooni, hamjaona hilo? Wengi sana. Mimi mtu akija tu hapa, huyu amepoza, huwa anaulizaga stroke yake imempata wapi? Wakati anaoga tu mwenyewe bafuni, anajiandaa na Ijumaa kadondoka. Midudu imefanya kazi, kuingia bila dua kule. Sasa hapa chooni binti yule kadondoka stroke ya kwanza, akaja nikamuopoa akapona. Alivyoenda tena chooni bafuni akapigwa ya pili tena. Umeshafahamu vizuri? Akaja nikamuopoa, nikamwambia mama, uwe unaingia na dua. Sisi choo chetu ndo hicho hicho. Sasa mimi unajua nywele za Kiarabu, nikifika kule nalichana na nini na nini. Umeona bwana? Nikamwambia kuna jini anakuonea na anakaa huko huko, uombe dua. Basi akawa ananipenda kweli yule binti. Sawa sawa, ananiita baba yake, anakuja na mama yake.
Nikaitwa Sumbawanga, kuna Wasomali wamerogwa kule, nikawatoe vitu. Wakati meenda huku jini likamtandika, kafia pale pale chooni yule binti. Katika wagonjwa nililia yule, kwanza alikuwa na upendo na mimi kama shekhe wake. Mwenyewe akija mara ananiletea maua shekhe, mara ananiletea sijui kitu gani, sijui vile vitu vya Kiarabu Arabu unajua tena. Kafa bwana. Mama ananipiga, shehe, mgonjwa wako wale mashetani wamempiga tena. Nikamwambia, ha? Mnacheka nini? Sije mkawa na nyinyi mna majini yale. Tumeelewana vizuri eh? What's wrong? Ah, okay. Aha, tunaelekea vizuri. Ah, subhanallah. Tuna darsa bwana. Tuangalie time. Aya, tumalizie. Anasema dalili ya jini la kichawi. Dalili namba 3, kuvimba tumbo na kuuma sana kichwa. Ndio maana kuna watu hapa zile dawa za figo si tunazo, mtu anavimba tumbo, eti mtu kafanyiwa dialysis tumbo alishuki mpaka anawekewa kioo. Akija tunampa dawa zetu mara hii mara moja, nenda kapone, wenzio wamepona. Akiwa bado haponi, ambia wewe upigwe kisomo, ushapigwa kipapai wewe, tumbo hivi tu. Kwa hiyo pia kuna mazongo, ukipigwa zongo tumbo hili. Nisiseme peke yangu, kama mna kumbukumbu, kuna mama mmoja tunampenda sana, hatumtaji jina, alitokea Kahama wa Kiarabu, mnene. Alikuja wapi? Sema mwenyewe, alikuja wapi? Alikuwa na tumbo la hatari. Nikamwambia shekhe mtibie, mimi nikaogopa, nikasema hapana, hii ni kesi ya hospitalini. Asema shekhe hapana, wewe ushatutibia sana, huyu sio kesi ya hospitalini, majini, na akipandisha linazidi. Sijui nilimpa nani, nikamwambia somea pale, sijui ni yule mtoto Muhammad. Umeshafahamu vizuri. Alivyomsomea, na mimi nikacheka, kumbe ni issue ya majini tu. Maki mpaka mganga kaogopa. Unaona mchezo, mtu hivi kitu kimevimba. Sasa anakuwa marehemu huyu. Basi kila akija nikasema wallahi haya mashetani washenzi, lakini si neno. Si mtume hajawahi kupiga miayo kwa sababu ni shetani anajaza hewa tumboni. Kwa hiyo anajaza hewa afu anazuia itoke. Kama kibuyu. Unakufa saa hiyo hiyo. Mungu awaongoze majini wabaya kama hao. Na wanga wafe. Kuvimba tumbo. La nne, miguu kuwaka moto na kuto kuona vizuri. Wachawi wana dhambi. Yaani kuna mzee mmoja alikuja Kiwalani, maskini kila nguo yake mpya anakata miguu. Anakuja na vipensi, mzee mzima, miguu yenyewe imekauka. Kaambia joto inaunguza miguu. Inaunguza. Inaunguza. Tena saa nyingine inachoma, hatari. Bwana, hizi dalili nyingi. Miguu kuwaka moto, kutokuona, kupenda kukaa pekee na wasiwasi sana, alama zote za kichawi hizi. Sijui alama za jini la uadui na kichawi. Hizi alama ni nyingi. Kameramani bwana, nishachoka mimi, nataka kwenda muhadhara. Njoo uzipige kwa usoni, kila mtu asome mwenyewe hizi dalili. Ngoja, faster faster. Kuyeyuka mimba na kuharibika mara kwa mara. Kutembea vitu mwilini, kuhisi uzito wa mwili. Kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Kukosa usingizi, kuumwa sana tumbo wakati wa kalenda. Utajuaje unafuatwa na wachawi usiku? Asema kuota mwanamke anakukimbiza, na kama una mimba unaminya tumbo, yani kuminywa minywa tumbo. Bwana, hizi utaziangalia vizuri, tusome wenyewe. Ngoja tukamtangazie Allah sisi. Kauli yetu mbiu, umemwona anti huyo hapa. Mashallah. Kama kuna matatizo ya hijama kapi. Sawa eh? Basi hapa tunamtarajia yeye na wengine, yani wameiva. Lakini upande wa kuoshwa hasadi, wanawake wanaoshwa na wanawake wenzi wao au hapa. Upande wa visomo tuko wengi, wengine wako juu huko wakisaidiana na shekhe lao. Kwa hiyo mambo ya masaji, mambo ya hijama, mambo ya kufukizana, mambo ya visomo, hata pia wanaosomea maanti wapo, ikiwemo hata wake zetu wanafanya ruqya vizuri kabisa.
Kwa hiyo watu waje wapate tiba, lakini matangazo yetu mawili. Inshallah harufu ya Mombasa inakuja. La pili, hiyo Dhulhijja ikifika tujiandae kwa mambo mazuri ya dua. Sawa? La tatu, njoeni kwenye zawia yetu. La nne, nipe namba za simu kidogo ili watu tushirikiane katika dua mbalimbali. Namba za simu hizi inshallah. Karibuni, mkiona kuna usahali njoeni. Hapa mnakuja kusaidiwa, sio mnakuja kupigwa. Mnakuja kusaidiwa, sio mnakuja kupigwa. Sasa hivi tunaenda msikitini hapo kumtangaza Allah na kuizungumzia jamii kwa ujumla. Namba kwa uchache ndio hizi. Hapo kwenye simu anapitisha, lakini mwingine macho yake si makali, namba zile ndogo hapo mnaona wenyewe insha Allah. Sisi tuko Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Wapungie mikono wa barakatuh.